Assalamu alaikum na mambo vipi mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena karibu katika chaneli yangu ya mapishi Farwat's Kitchen. Kama huja subscribe tafadhali bonyeza hiko kidude kilichoandikwa neno subscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu kila nitakapokuwa nikipost. Kwenye video hii nitakuwa nawaonyesha jinsi ya kupika samaki wa kupaka. Kwa hiyo kwanza kabisa utaweka kitunguu saumu ulichokisaga ama ulichokiponda kwenye kibakuli, alafu pia utaweka fish masala, lakini hii fish masala sio lazima, kama huna basi sio lazima kuweka. Alafu pia utaweka pilipili manga na pia utaweka chumvi, utaweka chumvi kiasi, lakini hakikisha unaweka chumvi ili samaki atokee chumvi vizuri. Alafu pia utaweka na pilipili hii aina hii, yani ili iongeze ladha na muwasho muwasho. Lakini kama huna pilipili hii basi unaweza ukaweka masala, yani pilipili ya unga, ama pia unaweza ukaponda ponda pilipili mbichi au pilipili mbuzi. Alafu pia utakamulia na limau, lakini kama umeweka pilipili aina ile basi sio lazima kuweka limau kwa sababu ina ukali ukali, lakini mimi nimeweka limau ili ukali uwe mwingi zaidi. Alafu utakoroga koroga vizuri kama hivyo, tayari kuwapaka samaki wako. Kama mnavyoona hapo niko na samaki ambao kwamba nimewapiga piga mistari kama hivyo, yani nimewapiga mitai, yani nimewascore ili madawa yaingie vizuri. Kwa hiyo nitapaka ule mchanganyiko wa kitunguu saumu na madawa madawa kwenye samaki, nitawapaka vizuri ili wakolee vizuri. Na unaweza ukatumia njia hii hii ukawakanga samaki wako, yani usiwachome na kuwapaka, ukawakanga tu ile kawaida. Unaweza ukatumia njia hii kufanya hivyo. Kwa hiyo utaendelea kupaka samaki wote mpaka wote waishe, na baada ya kuwapaka unaweza ukaweka kwenye friji kwa muda, kama unaweza ukawapaka asubuhi ukawapika usiku, ama ukaweka usiku mpaka asubuhi ndo ukawapika, yani ili madawa yakolee vizuri zaidi. Lakini kama huna muda basi unaweza ukawafanya hapo kwa hapo. Alafu hapo natayarisha tray, yani naweka hiyo aluminium kwenye tray ili tray yangu isiharibike kwa kuingia ingia zile samaki watakapotonatona wakati wa kuwapika. Kwa hiyo nitaweka aluminium foil kama hivyo, alafu nitakipaka hiko choo ambacho kwamba nitaweka samaki juu, nitakipaka mafuta vizuri ili samaki wasishike. Alafu nitakuja niweke wale samaki kama hivyo mnavyoona. Na baada ya kuweka samaki wote utawabake samaki, yani utawaeka samaki wako kwenye oven na uwaache kwa takriban saa 1 hivi, yani mpaka waive vizuri. Itakuwa unawaangalia angalia mpaka uwaone wameiva vizuri. Kwa hiyo samaki wakiendelea kuiva, utatayarisha tui, utaweka tui zito na hakikisha tui lako linakuwa zito sana ili lishikane vizuri na liwe zito vizuri, yani haraka. Kwa hiyo utaweka kitunguu saumu kwenye hilo tui, pia utaweka sambar masala, pilipili manga na chumvi. Lakini sambar masala sio lazima, unaweza ukaweka curry powder kwenye nafasi ya sambar masala, na ukipata curry powder ni bora zaidi. Alafu pia utaweka na ndimu, lakini ukiweka ukwaju ni bora zaidi. Alafu utalipika tui lako mpaka liwe zito zito, liwe zito kabisa, yani liwe zito vizuri. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo tui liko tayari. Kwa hiyo utawatoa samaki wako kwenye oven, yani baada ya kuiva utawatoa, alafu uwapake lile tui. Na baada ya kuwapaka samaki wote tui pande zote mbili, basi utawaregesha tena kwenye oven kwa takriban dakika 5 hivi ili lile tui likaukie kwenye samaki. Na baada ya hapo utawatoa samaki kwenye oven, uwaeke kwenye sahani, alafu uwapake tena lile tui. Uwapake tena tui lingine kama hivyo mnavyoona. Na unaweza ukaandaa samaki hawa kwa mkate wa mofa ama chipsi ama chochote ambacho kwamba utapendelea, au hata sima kwa kachumbari, yani chochote tu ambacho kwamba utapendelea kulia na samaki hawa, lakini mimi nawapendelea zaidi kula na mkate wa mofa, wanaenda vizuri hivyo. Na baada ya hapo samaki wako tayari. Kwa hiyo nitawakata ndani muone walivyo, kama hivyo samaki ameiva vizuri.
Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe na kunifollow Instagram at farwat's Kitchen. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.